Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ikiwa ni siku ya 85 tangu mgomo wa madaktari kuanza, mmoja wa vinara wa NASA Kalonzo Musyoka amesema kuwa suala la mgomo wa madaktari linatakiwa kushughulikiwa kwa dharura kwa sababu wagonjwa wengi nchini wanaendelea kuathirika. Kalonzo anasema misimamo mikali inayochukuliwa wakati wa mazungumzo ni hatari.
It looks clear to me now Jubilee are unable to handle both the doctor strike and the teacher strike and the lecturer strikes. Again, I want to call on a sense of patriotism here, because I think it is the case that Jubilee is hoping that doctors will get tired and forget about CBA and forget about all that. Somebody somewhere needs to come up with a voice of reason. We have lost so many Kenyans who are dying. If you now go to chemists, which is a very serious matter, people are just going to buy stuff from chemists without even prescriptions. And this is complicating matters. So I want to call on our doctors to actually look at this matter now as patriotic Kenyans and see what they can do. And if the government side is completely unable, that is unfortunate.
Kwingineko, naibu rais William Ruto ametoa onyo kwa wanaovuruga amani katika eneo la Marakwet kuwa watachukuliwa hatua kali na maafisa wa polisi. Ruto amesema kuwa maafisa wa polisi watalazimika kutumia nguvu zaidi kuwakabili watu wanaomiliki silaha na wanazitumia kuwaua wenzao. Hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei kwa njia ya simu, yuko huko katika eneo hilo la bonde la Kerio. Elvis, hebu tueleze hizi hatua kali zaidi ambazo naibu wa rais William Ruto anazungumzia kuhusiana na polisi ni hatua gani?
Shukran Mashirima, na kwa kweli kama ulivyotaja hapo awali ni kwamba naibu wa rais kwa mara ya pili ameamua kuzuru tena bonde la Kerio au bonde la mauti kama inavyojulikaniwa hivi sasa, na naibu wa rais William Ruto tayari amekuja na mbinu mahususi ya kuweza kukabiliana na wale wahalifu ama wale wezi wa mifugo ambao wamekuwa wakihangaisha bonde hilo kwa muda mrefu, na hivi sasa wameongeza zaidi ya maafisa wa ziada 255 ili waje kukabiliana na janga hili ambalo limeendelea kuwa donda ndugu kwa muda mrefu. Vilevile Ruto ameagiza kwamba maafisa wa polisi wachukue hatua kabisa, manake Ruto alikuwa anasema kwamba yeyote ambaye anaua kwa mtutu wa bunduki basi hana budi pia yeye vile vile aweze kuuawa kwa mtutu wa bunduki. Kwa hivyo mbinu hii tu wanasema kwamba huenda itarudisha hali ya utulivu ambao kwa muda mwingi wakazi wa maeneo ya Chesongoch, hasa maeneo ya Tot kule na maeneo mbalimbali tu hasa katika bonde la Kerio wameendelea kuhangaika kwa muda mrefu. Vilevile itakuwa muhimu kutaja kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet na vilevile afisa mkuu mshirikishi wa eneo la Rift Valley Wanyama Musiambo vilevile alikuwepo pale, na walikuwa tu katika mkutano ambao ulikuwa unapania kuleta mwafaka baina ya viongozi ambao pia waliweza kuhudhuria mkutano huo. Itakuwa muhimu kutaja pia gavana kaunti ya Elgeyo Marakwet Alex Tolgos vilevile alikuwepo, vilevile Senator Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen pamoja na mbunge William Kisang pamoja na Kangogo Bowen ambao tu walikuwa wamekuja nao kuweza kupaza sauti yao kuhusiana na utovu wa usalama ambao umeendelea kulizonga eneo ile kwa muda mrefu. Mashirima, mie nimekuwa nikiangazia sana jinsi kiini mambo yalipoanza kuzuka yakapopoa tena na tena yakapoanza tena kwenda kukosesha wakazi utulivu, na kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Wadau wanaohusika hasa wenye masuala ya usalama wanasema huenda wanasiasa kwa njia moja ama nyingine nao wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa. Endapo wanajaribu kupiga hatua moja, basi siasa potovu zinarudisha hatua zile na vile vile inaelekea tu na kuwatasa. Lakini hali kadhalika tunasubiri kwamba kuona hii mbinu mahususi ambayo imeweza kutumika. Vile vile tumeona kwamba ndege aina ya chopa, naibu wa rais William Ruto aliagiza kwamba hii chopa itakuwa inazunguka katika maeneo yote yale ya Kerio Valley ili kuangalia kama labda wahalifu watakuwa eneo fulani, basi watakuwa wenye kukabiliwa na maafisa wa usalama. Vile vile hawa maafisa wapya ambao vile vile wameweza labda idhinishwa hii leo na naibu wa rais William Ruto pamoja na Inspekta Jenerali, basi watatumika kwa njia moja ama nyingine ili kurejesha hali ya utulivu hasa katika bonde la Kerio.
Elvis, umetaja kuwa naibu wa rais ameidhinisha kuongezwa kwa maafisa wa usalama katika eneo hilo, lakini pia baadhi ya wenyeji wamelalamika kuwa polisi wanahusika katika utovu wa usalama katika eneo hilo. Je, hilo ni jambo ambalo naibu wa rais amegusia ama viongozi wengine ambao wameandamana nao?
Naam, mnamo Ijumaa wakazi kweli walikuwa wenye jazba na hasira tele. Walikuwa wanasema kwamba endapo kunatokea na tukio la uhalifu, basi hawa maafisa wa polisi huzembea ama wanajitokeza baadaye sana kama hawa wahalifu washa labda kuiba mifugo na kutokomea katika mto wa Kerio. Lakini hivi sasa wanasema labda wa maafisa ambao wameongezwa, awali walikuwa takriban 220 hivi. Kwa hiyo hivi sasa kufikia leo watakuwa zaidi ya maafisa 450 ambao sasa watakuwa wakiendelea ama kuizuia ule mto wa Kerio ambao ndio umekuwa kiini cha mzozo ama umekuwa njia makususi ya wale wahalifu kuweza kupitia. Labda kando na kuongezwa maafisa, naibu wa rais William Ruto ameagiza kwamba kambi takriban 4 zitaongezwa katika maeneo hayo. Kambi ya kwanza alikuwa anasema kwamba itawekwa katika eneo la Kapkobil ambapo hapo ndio kunatokea sana labda mauaji ya mara kwa mara. Vile vile kuna eneo la Keben ambalo pia limehusishwa mara nyingi tu na mauaji ya mara kwa mara baina labda ya jamii ambayo inaishi hapo na pia majirani ambao wanatoka ule upande mwingine. Kwa hiyo tunasubiri tu tuone, lakini wakazi bado hawajaridhishwa. Hadi labda juma hili likiendelea kusonga, tutajua kwa kweli kama jitihada za naibu wa rais William Ruto zimekuwa mbivu ama zimekuwa sasa kuhusiana na jinsi mkondo wa mambo jinsi utakavyokuwa ukiendelea. Mashirima.
Na asante sana Elvis Kosgei hapo akiwa anatuarifu kuhusiana na yanayojiri katika ziara ya naibu wa rais William Ruto katika bonde la Kerio, ambapo anaendeleza ziara ambayo inakisiwa kuwa kutafuta mwafaka wa utovu wa usalama, akiwa ameandamana na Inspector General wa polisi Joseph Boinnet pamoja na viongozi wengine kutoka eneo hilo. Tukisalia na masuala hayo ya utovu wa usalama haswa maeneo hayo ya Marakwet na Baringo, shirika la Msalaba Mwekundu lilitangaza kusimamisha msaada wikendi iliyopita siku ya Jumamosi kufuatia kuvamiwa kwa lori la chakula huko Baringo. Wafanyikazi wa shirika hilo waliokuwa kwenye msafara walitishiwa na wenyeji ambao walihisi chakula kilikuwa kinawaendea jamii hasimu. Lori hilo lilikuwa na tani 8.5 za chakula. Kulingana na shirika hilo, shughuli za kutoa msaada eneo hilo zitaendelea pindi usalama wao utakapohakikishiwa na serikali ya kaunti ya Baringo. Tukisalia na taarifa hiyo, shirika la Msalaba Mwekundu limeeleza kusikitishwa kwake na hatua ya kusitisha kwa muda shughuli zake za utoaji msaada kaunti ya Baringo. Katika mahojiano ya awali kwenye KTN News, afisa kutoka shirika hilo Kioko Kiilu ametaja kuwa tayari kuna mazungumzo kati ya viongozi wa jamii na wale wa siasa yanayopania kutuliza uhasama kati ya jamii zinazozozana.
We are impartial, we give support to everyone, irregardless of their race, irregardless of their religion, irregardless of their ethnicity. It's very unfortunate that we have to suspend temporarily the operations in Baringo, but this is occasioned by the fact that there were disruptions in our operations as Kenya Red Cross. This is something that really puts us into a very, what we call a conundrum, because here I was leading an operation on the ground and looking at the imperative humanitarian needs, seeing women and children go without food, seeing women and children without go shelter. And I'm there now trying to provide that shelter, providing that healthcare, the need at the hour, and then we cannot be given access, we cannot be assured of our security. Then the question is, which comes first? Is it our security? Is it the humanitarian needs of the communities? And now that's where we come to a complex situation. But I'm sure there are discussions ongoing between the government, the local government, local leaders on the ground, Kenya Red Cross, and I'm sure our operations should be able to resume once this security is assured.